However, in some years back, there was many challenges that were facing these ecosystems. There's a lot of encroachment, a lot of illegal logging. We also have an impact of salinity of the ocean water that also killed the mangrove, and also overharvesting, and more so also pollution, both in situ and ex situ. And as a Kenya Forest Service, guided by the National Management Plan of Mangrove 2017 to 2022, we have been deploying different measures to be able to restore this ecosystem, which is very critical. One of the measures, of course, is developing that plan for 10 years, but more so, we have also employed the way of working together with the communities living adjacent to these ecosystems and make them understand why we must work together with them to protect it, because about 70% of the population along the coastline depend with fisheries as a key economy. And therefore, we have to make and tell them that if we don't conserve the mangrove ecosystem, you cannot then, you will then compromise your own livelihood. And they have worked together with us.
We are partners in maintaining the mangroves. As was mentioned, mangroves are where fish breed. And if that is where they breed, then obviously that is something Kenya Wildlife Service is concerned about, because those mangroves most times are actually located where the marine parks are. And of course, for those marine parks to thrive and be able to have enough fish to be able to either to be protected, or if it is a reserve, like Kisite Mpunguti, Mpunguti is a reserve, where you can then have artisanal fishing by the communities to be able to sustain themselves. So it's a partnership that is between the Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, and of course the community. So for us, it's a celebration. When you have the mangroves back again, for us it means that the fish will also have a place where they can breed. If they breed, that means we'll be able to get more within our reserves and parks.
As a project, we have adopted a number of forests to participate in the reforestation. And specifically in the coast region, we have adopted the Mombasa area, Kilifi area, Tana River, and where else? And Lamu. And in Kilifi, we have adopted roughly about 4,044 hectares mangrove area. And we are carrying out restoration at an average of not less than 1,200 propagule per person per day, and on an average of 4,000. To date, we have planted 17 million propagules in Kilifi area. And generally in the entire coast belt, we have planted 43 million propagules. And our work is to carry out reforestation through the community, whereby we employ to reforest or we employ to restore.
Uharibifu ulikuwa katika hali ya juu sana, kwa vile uwanja huu mnavyoona na kule ndani kulikuwa hakuna mikoko. Watu walikuwa wamekata kwa sababu ya kujenga, kwa sababu ya kuuza makaa, kwa vile hawana kazi yoyote wanaofanya. Wanachukua hii kama kazi ama kipata uchumi kwa nini yao, kwa maisha yao. Lakini sasa tunaona ile community imeletwa pamoja na KFS na mashirika zingine tumekuja pamoja ili tuweze kusaidia. Sasa kuwasaidia ni ile tunawapatia an economic activity kama ile kuweka beehives, nyuki, ili wapate kupata asali. Ile asali wata harvest miaka na miaka, kwa hivyo watapata mapato kidogo ya kuwaendelesha kwa maisha yao. Kwa hivyo
Mangrove ndio ni miti, lakini sio miti ya kawaida. Kwa hivyo tunaweza sema katika mangrove tunapata ile mbao, tunaweza tukapata kuni, tunaweza pata miti ya kujengea, lakini kuna vitu vingine zaidi. Hapa kwenye mikoko ndio tunapata samaki wanazalia. Pale mkokoni pia kuna wanyama wengi ambao wanaishi mle mkokoni. Kwa hiyo unapata ukiharibu mikoko utapoteza hiyo mazingira ya mikoko, na kisha pia wale wanyama watapoteza makao. Nashukuru sana shirika la UN General Assembly kwa ajili ya kuichukulia hii siku kama siku muhimu kwa wanajamii ambao wanaishi sehemu ambayo inakaribia na mikoko. Nashukuru sana kwa vile jinsi shirika mbalimbali zinavyoingia, wanazidi kujua zaidi kuhusu mikoko, wanatangamana na hizi shirika, pia wanaweza kuhifadhi mikoko wao wenyewe. Hata sisi kama watafiti hatujaingilia kati.